Mkuu wa Mkoa wa Manyara Makongoro Nyerere amezitaka serikali za mtaa na vijiji pamoja na halmashauri zote katika mkoa wa Manyara kuweka mikakati ya kukomesha uchomaji wa misitu pamoja na ukataji wa miti ovyo ili kutunza mazingira pamoja na kuhamasisha zoezi la upandaji wa miti katika ngazi zote za shule kuanzia shule ya msingi mpaka sekondari. Makongoro amesema hayo katika kampeni ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Amesema vitendo vingi vya uharibifu wa mazingira vimekuwa vikichochewa ama vikisababishwa na shughuli za kibinadamu bila kujali athari za kutunza mazingira kwa manufaa ya vizazi vya sasa na vya baadaye. Ripoti ya Ayo TV kutoka mkoani Manyara, naitwa Charles Mangwe.
Zoezi la kutunza mazingira kwa ajili ya maendeleo ni lazima liwe zoezi shirikishi, kwani peke yetu kama serikali hatutaweza. Hivyo tunahitaji jitihada za pamoja kutoka serikali kuu, serikali za mitaa, taasisi za serikali na zisizo za kiserikali, sekta binafsi, wadau wengine wa jamii, wote kwa pamoja ni lazima tushirikiane kama tunataka kufanikiwa. Hivyo natoa agizo leo hii kwa viongozi wote wa vijiji, viongozi wote wa kata, viongozi wote wa tarafa, wakurugenzi wa halmashauri zote za mkoa wa Manyara, wakuu wa wilaya zote za mkoa wa Manyara, wakuu wa taasisi zote za serikali kuhakikisha kwamba zinapanda miti na kutunza mazingira katika maeneo yao yanayowazunguka. Vile vile zoezi hili lilifanyika pia katika kila kaya, shule zote kuanzia shule za msingi, shule za sekondari, kwenye maeneo ya taasisi za kidini, kwenye maeneo yanayomilikiwa na taasisi binafsi, na pia kwenye maeneo ya biashara, viwanja vya michezo pamoja na viwanda. Ndugu wananchi wote na viongozi, pamoja na kusema haya, serikali inatambua kupongeza mchango wa sekta binafsi, mashirika yasiyokuwa ya kiserikali pamoja na mashirika ya maendeleo kama vile WaterAid ambao tuko nao hapa. Hongereni sana. Tunawapongeza kwenye swala la kuhifadhi mazingira, mabadiliko ya tabia ya nchi na usafi wa mazingira, hususani katika kuhakikisha kuwa wananchi wanakuwa na afya bora na kuondokana na magonjwa mbalimbali kama vile kipindupindu na mengine ambayo msingi wake ni uchafu tu. Nitoe wito kwenu muendelee kuzingatia misingi ya uzalishaji endelevu, matumizi ya mbinu bora ya uzalishaji na teknolojia rafiki kwa mazingira. Vile vile nawasihi muongoze juhudi hasa katika kuhamasisha, kukuza uelewa na kujenga uwezo wa jamii na taasisi mbalimbali kupambana na uchafuzi wa mazingira kwa kupitia wataalamu wenu, teknolojia na rasilimali fedha. Naombeni tuonyeshe kwa vitendo hifadhi na usimamizi wa mazingira kuwa ni jukumu la kila mmoja wetu. Kwa hivyo sisi wote kwa pamoja tushirikiane. Sambamba na hayo yote, Taasisi ya Huduma za Misitu Tanzania Forestry Services TFS ina jukumu muhimu la kufanikisha zoezi hili kwa kushirikiana na halmashauri zote. Kuweni na malengo ambayo yatawapa dira ya utekelezaji, kujua ni miche mingapi na aina gani mnatakiwa kuwa nayo ili kuweza kukidhi mahitaji. Ongezeni vitalu vya maeneo mbalimbali ili wananchi na wadau wasilazimike kufuata miche ya miti mbali na maeneo ambayo wao wanaishi. Kuweni wabunifu. Kwa mawazo yangu, ninawashauri mjipange kufundisha vikundi vya vijana katika kila halmashauri katika mkoa huu wa Manyara kupanda vitalu vya miti, miti ya mbao, miti ya matunda, miti ya dawa, miti ya viungo, miti ya kivuli na miti ile ambayo ni rafiki kwa maji. Kumekuwa na vitendo vingi vinavyosababisha uharibifu wa mazingira. Vitendo hivi vinafanywa na sisi wenyewe bila kujali athari zake katika jamii yetu. Vitendo hivi ni pamoja na ukataji ovyo wa miti, uvamizi na uharibifu wa mapori tengefu, uvamizi na uharibifu wa vyanzo vya maji pamoja na uchomaji wetu wa misitu. Nimalizie hotuba yangu kwa kuwasihi sana, tutunze mazingira kwa manufaa ya vizazi vyetu vya sasa, tutunze mazingira kwa manufaa ya vizazi vyetu vinavyokuja.
Kupitia miradi yetu maeneo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na miradi ya maji safi salama, ujenzi wa vyoo, ujenzi wa vifaa vya kunawia mikono kwenye taasisi za shule pamoja na taasisi za afya, tumeweza kuwafikia wakazi zaidi ya watu milioni 8 nchini Tanzania. WaterAid tumejizatiti kufanya upatikanaji wa maji safi, vyoo bora na usafi wa mazingira ni ikiwa jambo la kawaida kwa kila mmoja kama maono yetu yanavyosema. Tangu tulipoanza maono haya kama taasisi, tumebaki kushughulikia mambo makubwa matatu katika ngazi ya kaya, taasisi za huduma za kijamii hususan zile za afya na elimu. Tunaamini kwamba mambo haya matatu, yaani maji safi, usafi wa mazingira na siha mwilini, tunaweza kushirikiana kujiondoa kwenye umaskini na kubadilisha maisha yao kwa salama na nafuu yetu. Sisi sote tumekuwa mashahidi wa namna mabadiliko ya tabia nchi yameweza kuleta athari katika ukanda wa mashariki na sehemu mbalimbali. Umelisema Mheshimiwa mgeni rasmi kuhusu swala la mvua ambazo zinakuja bila ratiba, mafuriko, na zikija saa nyingine zinakuwa na mafuriko au mvua zinakuwa chache. Yote hiyo ni katika athari za mabadiliko ya tabia nchi. Hali hii kwa kiasi kikubwa kabisa inaathiri upatikanaji wa huduma za kijamii katika taasisi mbalimbali pamoja na majumbani metu. Kwa kuzingatia hilo, WaterAid kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya ya Babati pamoja na wote kwa halmashauri ya wilaya imeona umuhimu wa kufanya kampeni kwa njia ya mbinu mbalimbali ili kuhamasisha wananchi kutambua athari za mabadiliko ya tabia nchi pamoja na tabia hasi za usafi.